Asante, maana nimekaa ofisini pale. Na ofisi kubwa na kukumbuka. Nikawa sina budi, wacha nije.
Wow. Na mimi nimefurahi sana kukuona Diba.
Shukrani. Nafurahi kusikia hivyo na ndio kitu ambacho nilikuwa nataraji. Na napenda wewe ufurahi na ndio maana kafanya hivyo.
Mimi sioni sababu ya kulumbana hapa. Si uende nyumbani tutaongea hata kwenye simu jamani. Unataka kuleta shida hapa tena. Unajua kabisa Frank yuko.
Embu sikiza. Kwa hiyo wewe huo ndio ujumbe aliokupatia Maria unipatie mimi, si ndio? Sikiza kwa Vivian. Ninajua Maria ana kiburi na jeuri kubwa kwa sababu ya pete aliyovishwa. Lakini nataka nikuambie, sikiliza, nikwambie kiburi na jeuri ambacho anachokionyesha Maria hapa kwa hii kitu hapa haiwezekani.
Nini kinaendelea? Maria kafanya nini tena?
Hivi unakata tamaa? Mimi nitoka nimekuja hapa na miezi mingapi? Sina siku chache tu nimekuja hapa. Sasa siku chache hizi wewe unakata tamaa kweli? Hayo yote unayoyasema, sio umeng'oa meno, sio umemtukana nani, sio nyonzo. Mimi nilikuwepo. Mimi sikuwepo na umeyafanya wewe. Ninayoyafanya mimi, wewe kaa kimya, subiri tu matokeo.
Huna jipya mama.
Unasema?
Umekuja na nguvu kubwa sana hapa. Niliona matumaini kwa nguvu uliokuja nayo mama. Kila kitu ulichokifanya nilidhani narudisha ndoa yangu. Lakini yote uliyofanya ndo kwanza. Idi halali humu ndani na nyumba ameikimbia mama.
Hebu acha ujinga wewe. Kwa hiyo unakubali kuwa mke wa pili, pumbavu wewe. Unakubali matala na kuuliza?
Nilikuwa ninakusubiri kwa hamu. Manake alikuwepo yananitisha. Nilitaka kupigia simu lakini pia naogopa.
Mama, mbona unanitisha?
Mwenzangu, mimi mwenyewe nimetishika kweli manake. Manake alikuwepo hapa ni mazito. Twende ukaone wewe mwenyewe.
Mama, unaniogopesha jamani.
Tukaogope sote. Twende ukaone kwa vitendo. Twende kule jikoni, uende ukaone wewe mwenyewe kwa ushuhuda wako. Twende mwanangu.
Tangulia mama.
Twende. Nitangulie mie, twende.
Ushasema vya kutisha.
Twende shoka. Twende. Twende. Kuonyeshe mambo mimi. Kitu hichi.
Mama. Mungu wangu. Nimeumbuka mimi. Wameionaje hii kitu? Mama yangu, mama yangu.
Lakini kumbe una mambo yako ambayo leo yakifumuka unasambaratisha familia nzima ambayo imekuangalia wewe kama rafiki, kama mama, kama mzazi humu ndani.
Unamaanisha nini mwanangu?
Usiniite mwanao. Umepoteza nafasi, umepoteza heshima ya kuniita mimi mwanao. Ulipoamua kuficha siri kwamba Naira ni mtoto wa profesa, ulipoamua kunificha hiyo siri, ulipoteza hiyo nafasi ya Auntie Zai.
Maria, unataka kwenda wapi? Unataka kwenda wapi Maria? Haujisikia aibu? Please toka nje.
Kuwa na heshima. Na kuanzia leo usiniite Maria, niite mama mdogo. Kuwa na heshima na wakubwa zako.
Unasemaje Maria?
Kama ulivyonisikia Felix, na utaniona sana hapa. Na usirudie tena kushika mkono wangu. Umebeba kitu kikubwa sana.